Mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Ameweza bwana kuposti pia video ambayo Zari Boss Lady kaweza kuiposti ikimuonesha akiwa anachukua video yale mandinga yake ambayo anao pale nyumbani. Mabenzi mawili yako pale Range kwa sauti ya Aristote pia iko pale. So tukaanza kuuliza ile Bentley iko wapi jamani?
Sawa, mbona haionekani?
Mbona tumuone naye?
Na tushagaongea toka siku nyingi kwamba gari kama lile ni la bei sana. Na wasanii lile la mbele, yani kwenye msafara inakuwa la kwanza kwa sababu Mondi mwenyewe ni miongoni mwa gari la ndoto yake.
Maana yake ile ndo lilikuwa linatakiwa lile la kwanza pale mbele.
Ndio maana kipindi baada ya kuleta Rolls Royce akisema kwamba naisubiria Bentley yangu na Lamborghini. Kwa hiyo unaona sasa ni magari ambayo Diamond pia alikuwa anatamani kuwa nayo katika maisha yake. Kwa hiyo Bentley ni inaongeza pia sifa fulani kwamba jamaa ana gari moja kali sana, ana Bentley, ana Lamborghini, ana Rolls Royce, alafu na marange kama yote. Umeona sasa yeye Zari siku hizi hatuioni ile ndinga yuko wapi?
Sasa Juma Lokole bwana ameposti hiyo video, hebu tuangalie hapo. Alafu nakuja na kusema kwamba Zari na mandinga yake. Zari na mandinga yake. Ila hakuna kitu spendi kama watu wa Dubai. Wana nyodo sana yani. Anasema hizi gari zote za Zari the Boss Lady kule kwa Waarabu kwao ni taxi.
Yeah.
So Juma Lokole pia yuko Dubai.
Sio, wamesharudi hao.
Alienda lakini juzi hapa eh?
Yeah, walikuwa kule Dubai.
Anasema kwamba sasa hizi gari zote ambazo unaziona za gharama hapo kule Dubai ni taxi.
Yeah. Dubai ni eneo ambalo nahisi duniani kwa sababu inaonekana ni sehemu ambayo kwa sababu nakumbuka nani ameenda Dubai, nani dadetu Irene Uwoya alikuwa na Rolls Royce kama vile ndio kama Uber.
Uber.
Yaani kule wenyewe ndio maana amesema kwamba hizi huku Rolls Royce ni kama Uber, ma Escalade kule washagaacha, wanasema Marekani sisi Escalade ni kama Uber, lakini kule sasa watumii yale magari ambayo wanasema kwamba ni ya kifahari ndio wanatumia kama Uber. Kwa Dubai ndio anasema kwamba wanadharau sana Waarabu. Sasa ile mtu ana hela.
Unasema kwamba ushasema Waarabu sisi ni Wabongo. Zari anajua kutrend nyie. Kwa sababu kwamba ukiona mtu anamiliki kitu mpe pongezi, kwa sababu wewe haunacho hicho kitu, mpe heshima yake. Hata kama ni bajaji, madam wewe hauna, mpe heshima yake. Watanzania tunapaswa kuheshimu. Yeah,
Kwa Juma Lokole anaambiwa hivyo.
kwanza kwamba kwa hiyo Watanzania hawana magari, acha wivu wewe. Sasa kwamba wivu kuna wana Dubai, kwamba wivu kuna wa Dubai walala nje, yani chuki iliyopitiliza. Kwanza gari ni mafuta na service, hata mtu upewe bure, hakuna hela, huna hela mafuta litaozea hapo. Anasema Juma unajishusha tu. Wenye akili tunaelewa.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Mtu akiwa na pesa ni wivu, akifirisika ndio inakuwa sasa habari ya mjini. Yule ni mwanamke mwenye nyota yake, anafaa wanafaa wajue tena hata haoni haya kuposti. Zari mwenyewe kamshinda hata mfikii hata robo. Unashindana na mwanamke Juma Lokole, unaropoka ropoka hovyo. Wacha tupate hata Toyota moja tu watukome.
Kwa Juma Lokole ile ameongea ni hana maana mbaya kwamba hizo magari yote ya Zari ambayo yanaonekana hapo Dubai ni taxi, vile vile mpaka ya Mondi, yale ya Mondi maana yake mpaka kwa sababu hata Mondi pia ana marange, ana Range, ana nini ma V8.
Kwa hiyo kule Dubai ni gari za kawaida kama taxi tu yani.
Anasema kwamba achana na Dubai, let's start with you. Cha kwako kiko wapi? Kuna tofauti kubwa kati ya kuown na kukodisha. Anasema let me put some sense into your kichwa. Kwamba kuna tofauti kati ya kukodisha, kwamba Dubai unaweza ukatumia kama daradara lakini sio ya
Na kumiliki sio ya kwako, baadaye unaachana nayo. Na Zari anamiliki za kwake, hata kama unamchukulia kama Juma Lokole, Zari gari zake zote Dubai ni taxi, sio mbaya, lakini ni za kwake.
hiyo point yote.
Ambazo lakini Dubai pia huwezi kulinganisha mtu wa Dubai na huku Bongo, na huku East Africa, huku Afrika huku.
Sasa kwamba hayo magari kwetu huku sisi Dubai tunapanda wafanyakazi tukiwa tunaenda sokoni.
Kuemea. Kwa unachukulia hapo, unaizoea tu yani kama watu walivyozoea daladala, lakini zinakuwa hauna.
Wafanyakazi kwamba wafanyakazi na sio yenu, ila yeye ni yake. Vizuri, umejiongelea wewe binafsi.
Okay? Kwamba mimi nina hali gani ya maisha kweli.
Sasa kwamba sio lako, lakini tatizo humiliki unaishia kwamba umiliki unaishia tu kupanda kwenye hao magari, wenye pesa zao wanaendelea kumiliki. Hapa akaja akasema kwamba pole maskini, pole maskini, umaskini unakusumbua, ndio maana unataka kumkera mtu apate roho yako ya umaskini, kwamba apate roho yako ya umaskini, usituletee umaskini wako hapa kwenye peji za watu. Pole sana maskini wewe.
Tuna makasiriko na hasira.
Ngoja nikaona haka katika waambie, ngoja kako private, ngoja nikafollow ili nije nikaone. Kwa sasa kwamba ule mji wa kitajiri na wengi wanaokwenda Dubai wanakwenda kutalii na wanakwenda kibiashara, lazima magari ya kifahari kama hayo yawepo.
Okay. Point yako of course. Kwa sababu mtu aweze Cristiano Ronaldo aweza akatoka kule na magari yake. Hata kama atakuja na ndege yake ataiacha airport. Sasa anapokuja hawezi kupanda tena gari ambazo ni local. Lazima apande kwenye ndinga ambazo ni thamani na magari yake alionao nyumbani aliyaacha. Kweli point. Sasa una Rolls Royce, una magari mapya, una kila aina ya gari nyumbani, alafu classic. Alafu unakuja na gari moja, unakuja kuchukua na gari ambayo
Lakini pia hata kama benchi ndio wanatumia kama daladala, lakini pesa yake pia ni kubwa eti.
Ya, pesa yake ni kubwa pia. Kwa sababu yani inaonekana ni mji ambao ni wa kitajiri. Kwa wanaokuja wale ni matajiri. Kwa hiyo hakuna kubagain.
Alafu pia unaweza kukuta kwamba jamaa alikuwa anasema yani Dubai bwana wanatumia kama daladala, lakini kumbe wanatumia kama daladala kwa watu fulani, sio waloki.
Unasema hata wote wote tu kwa sababu hata kina Juma walikuwa unakuta walipanda mle.
Lakini kwa hela kubwa sasa.
Lakini pesa kubwa, kwa pesa kubwa. Kama tunaenda sehemu fulani pesa kubwa.
Si ndio?
Yani hakuna gari.
Kwamba kuna aina hii, aina hii, aina hii, aina hii. Wewe unapanda ipi?
Sawa? Unaagiza kama una request Uber, unaita hata kama ni Rolls Royce unachagua ni shilingi ngapi kwa umbali ambao uliosema, kiasi cha fulani cha pesa. Na hela nyingi kweli of course. Kwa sababu mtu anaweza kununua gari bilioni 2 alafu akaona kubeba 1000 kupeleka sehemu, haiwezekani. Mimi siwezi kwa kweli. Yaani B nimenunua B yangu alafu nikuwe kumbe kwenye gari nikupeleke kwa buku.
Bukubuku.
Wewe kwa milioni.
Service tu pale.
Ni hatari. Spare zake zile ni hatari. Mondi hapo ndinga yake ikiharibika sasa hivi tunaweza mafundi kutafutana kina Uchebe, nani anaweza kutengeneza kila Mondi?
Anaita kwa kwamba hata zile za Diamond pia zote ni taxi Dubai.
Ya, sio mbaya. Yo.
Sasa kwamba sio za Zari tu, hata za Mondi ni Uber. Sasa kwamba anasema kwamba inakuuma sana Zari kumiliki hizo ndinga. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.